Kutembelea yangu ila waone vijana wangu, ikiwezekana tuambatane wote tuje tukaangalie. Sio mko tayari?
Sikiza bwana ustazi, ujue kila siku mwanangu unatusimamisha nini, alafu sisi tuko tunaenda kufanya tu michongo kwa mwanangu, tupige mitukula tuingie zetu kati maskani. Ushaelewa? Wewe unatusimamisha unakuwa kama unatupotezea time bwana.
Mngenipa walau dakika 5 tu kunisikiliza, mngepata faida kubwa sana. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba hii dunia akaifanya kama ni mfano. Kila unachokiona hapa duniani ni mfano wa kile ambacho kiko peponi. Ukiona tunda la papai, huu ni mfano. Kule kuna papai zuri zaidi kuliko hili la duniani. Ukiona kuna maua, ukiona kuna asali, ukiona kuna maziwa na kadhalika na kila kitu unachokiona. Huu ni mfano tu, lakini chenyewe haswa kiko huko peponi. Na unaweza ukapataje? Ni kwa ajili ya wewe kuishi katika dini, kufanya ibada, kuswali sala tano, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hii, kutoa zaka, kwenda kuhiji Maka na kadhalika, mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Mwisho wa siku utapata faida kubwa kuliko faida hii ya kilimwengu. Kwa hiyo ningewaomba vijana wangu sana sana.
Ustaz, maneno yako kutoka kwenye siku ya kijiweni nimeshaanza kuyaelewa.
Naam.
Sasa unasema vipi? Utaendaje msikitini na hivi bukta kama hii?
Nguo uliyovaa kweli haisihi kwa sababu inaonyesha magoti, lakini hawa wengine wote wako sahihi kabisa isipokuwa huyu kwamba hii kofia ya kapelo wala haitakiwi, na hii cheni aliyovaa sijui nini hii haitakiwi, lakini anaweza akaondoa hivi vitu, na wewe mimi nikatoa hii kwa sababu na nguo ya ndani iliyonistiri nikakupa wewe ili twende tuambatane, ili mradi tu muwe tayari inshallah. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam ustaz.
Ya, kheri jamani. Karibuni. Alhamdulillah, karibuni sana. Ndio. Karibuni sana, karibuni sana. Asante. Naam.
Naam ustaz.
Naam.
Bwana, hawa ni vijana wanaokaga kaga kwenye vile vijiwe, wanavuta masigara na bangi.
Ndio, ndio.
Katika jitihada za kuwalingania leo wamekubali kuambatana nami kuja msikitini.
Ndio, ndio.
Sasa kwa sababu wajue takutawala, ningeomba uwape maelekezo namna gani wafanye
Sawa sawa. Ndio. Haya. Basi inshallah. Karibuni basi.
Nendeni. Nendeni ustaz.
الحمد لله حمدا كثيرا يوافي نعمه ويكافي مزيده، ثم الصلاة والسلام على الأشرف خلق الله محمد بن عبد الله سيد الثقلين إمام المشارق والمغارب أبا القاسم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خيرا له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال المصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم: لو تعلم أمتي ما في رمضان لتمنوا سنة كلها رمضان. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tukielezea fadhaila na ubora na utukufu wa mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Ndugu zangu, yeyote ambaye kwamba anaingia katika kueleza mwezi mtukufu wa Ramadhan na fadhila zake, lazima afike pahala Atanabahisha watu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kitu gani ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala alichotuambia, lakini kwa ikhtisari kwamba Allah tabaraka wa taala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, anaanza khitaba kwa wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala, anasema enyi mloamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishwa wale watu ama umma zilizotangulia kabla ya umma huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hapa tunapata tambihi moja. Tambihi tunaipata ni kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhishiwa yeye na umma wake kufunga ni siku chache 30 au 29, lakini katika funga hii haikuanziwa katika ummati Muhammad tu, bali funga hii na umma zingine zilizopita nazo zilifika pahala zilipewa amri ya kufunga kama vile ambavyo kwamba ummati Muhammad tulivyofika pahala tukapewa amri hii, kwa sababu tungelipewa ummati Muhammad tu, kwa tadhaifu ya mwanadamu ama udhaifu wa mwanadamu angelifika pahala akalalamika kwamba Mungu, kwa nini atupe sisi tu kushinda na njaa kila siku? Ifike pahala sisi kama Waislamu tuheshimu zile tengeo zetu za Kiislamu, tuende na zile sheria zetu za Kiislamu. Usipoiheshimu Uislamu, basi ukakaa katika uhalisia wewe uko kama vile haupo, unatafsirika ndani ya Uislamu kwamba wewe ni mnafiki. Basi ikafika pahala kwamba mimi nikawa nafunga, akaona kwamba atainyongesha afya yake na mtoto atakosa huduma ya kupata chakula chake. Basi mtu kama huyu anasema yeye hatofunga, atakuja kulipia baadaye. Lakini yule mwenye maradhi ya kudumu anasema fidyatun tuamu miskin, atatoa fidia kuwalisha maskini kwa kila siku. Lakini anasema faman tatawwa khaira, atakayejiweza kufunga, yuko safarini, ni mgonjwa, lakini akaona maradhi yangu haya hayatoletea madhara nikifunga, anasema basi mtu huyo fahuwa khairu lahu, kufunga kwake ni bora kuliko wa anta, fahuwa khairu lahu, kufunga kwake mtu huyu pia patakuwa ni bora. Au akala pia, vyote viwili vimekokotezwa kwamba kwake yeye vinakuwa havina madhara. Lakini wa antasumu khairan lakum, lakini kafika pahala mkafunga inakuwa ni bora zaidi kwenu nyinyi, in kuntum taalamuna, ikiwa mnajua. Ndugu zangu, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba wenye fadhaila mbalimbali. Kisomo cha Qur'ani kinatakana kisomwe sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, Rabiul Qur'anu shahru Ramadhan. Lakini ndani ya mwezi huu ndugu zangu katika imani inastahiki sana. Fadhila nyingine ni Qur'ani tukufu, inatakana sana tuisome Qur'ani tukufu. Kwa nini tunatakana tusome Qur'ani tukufu? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala amesema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba ndani yake imeshushwa Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba Qur'ani ilianza kuteremshwa na kuja katika kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa minajili hiyo basi, Rabiu shahru Ramadhan, msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio msimu wa Qur'ani tukufu. Unatakikana sana wanadamu tuisome Qur'ani na tufike pahala kwamba Qur'ani tuiendee kwa nguvu zote. Huda linnas, Qur'ani hii imeletwa ikiwa ni mwongozo kwa watu, wa bayinati min alhuda wal furqan, na ni Qur'ani ambayo kwamba inabainisha kutokana na miongozo mbalimbali na yenye kutofautisha vitu mbalimbali ambavyo kwamba vitu hivyo ndani yake bila ya kuisoma Qur'ani haitokai ipatikane.
Alikuwa anaondoka na viatu. Gaga.
Faman shahida minkum shahra, sasa Allah tabaraka wa taala asema yoyote mwenye kushuhudia miongoni mwenu nyinyi mwezi.
Tunashukuru kwanza tumepata futari kwa pamoja, lakini ingekuwa vyema tutolee neno kidogo kama Mtume alivyotuhusia kwamba Waislamu wakikutana basi wasiondoke hivi hivi, wapate angalau neno kidogo, alafu baadaye utufanyie dua inshallah, ili kutufanyia wepesi katika mambo yetu inshallah. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wa Mwenyezi Mungu na si mwingine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu wote tuliojumuika hapa, lengo maalumu kujumuika hapa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, tujue nini tunachokifanya na nini tunachokichuma na nini tunachokipata. Ndugu zangu Waislamu, huu mwezi mkubwa na mwezi mtukufu umetukuka tangu enzio za manabii mpaka hii leo. Lengo maalumu kabisa hii leo kuitana hapa si kufuturu, ila lengo maalumu kujua nini tunachokipata na nini tunachokichuma katika mwezi huu wa Ramadhani. Ndugu zangu, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani una mambo matatu. Kwanza, jambo la kwanza kabisa, hii ni funga. Funga hii ni kazi imetokana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na funga hii ipo ndani ya nguzo ya Kiislamu, katika zile nguzo tano, hii ni nguzo mojawapo. Ima leo tunafunga si kwa kutaka tupate furaha au tunafunga kwa shughuli nyingine mbalimbali, tunafunga makusudio, tumepewa kazi na Mola wetu aliotuumba, katupa kazi, ndio maana tunafanyaje? Tunafunga. Swala la kufunga hatujaanzia sisi, wameanza mitume na mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunga, na sisi ndio maana tunafuatilia swala hili la kufunga. Kufunga kumeanzia Miraji mpaka Shabani mpaka Ramadhani, lakini Miraji na Shabani ni sunna, Ramadhani ni faradhi, ni swala la lazima. Ukifunga unapata sawabu, hukufunga unapata dhambi. Si kama Miraji au Shabani. Shabani ukifunga unapata sawabu, hujafunga hulipwi dhambi. Lakini Ramadhani unalipwa dhambi na unalipwa sawabu kwa yale matendo yako utakayotenda ndani ya mwezi huu, basi unalipwa yale malipo yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamnyimi mja wake malipo. Yoyote utakayefanya basi Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atakulipa. Vile vile Mtume katuhusia, amesema kullu ummati yadkhulul janna, umati wangu wote utaingia peponi ila man haba, isipokuwa yule mwenye kunikataa. Maswahaba wakakaa wakamuuliza, wa kila man haba ya Rasulullah, ni nani atakukataa we mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Akasema man hatani, mwenye kunitii mimi, dakhala aljanna, ataingia wapi? Peponi. Wa man khasani, mwenye kuniasi mimi, faqad haba, huyo atakuwa ndio mwenye kunikataa. Tukitoka katika saumu ya Ramadhani tukikataa kufunga, tutakuwa tumemkataa Mtume, na ukimkataa Mtume itakuwa umemwasi nani? Mwenyezi Mungu mtukufu. Sasa ndugu zangu Waislamu, na wahusia kufunga ni swala la faradhi, sio swala la sunna katika mwezi huu wa Ramadhani, na kwa kila aliyekuwa Muislamu kufunga ni wajibu na ni lazima. Na funga vile vile ni tiba kwa maradhi ndani ya mwili wako. Kama una ugonjwa basi utajulikana mapema ugonjwa wako nini, utakimbilia hospitali. Na kama una ugonjwa chembe chembe zinakuanza, basi inshallah itakuwa ukifunga yale maradhi yakaondoka. Itakuwa kama mtu mwenye shamba anajaza mbolea, lakini mbolea zile anazozijaza kama pandi mmea, ina maana ardhi inakuwa kama inaharibika. Lakini uleo ukijaza mbolea, kama ukiweka mmea, mmea ule ndio unakula nini? Mbolea. Na Ramadhani ni chakula maradhi katika nini mwili wetu. Unatafunia hiki, unatafunia kile. Mwezi wa Ramadhani ukifunga unayayusha mafuta, unatoa sumu, unatoa kila kitu kilichokuwa kibaya, na utakuwa mwili wako mzuri. Kama ulikuwa unachoka, unasikia hivi, basi utajisikia vizuri kabisa. Hii ni sunna kubwa ya kufunga na ni faradhi kubwa katika mwezi huu vile vile ya kufunga. Sunna kwa sababu amefanya Mtume, na faradhi kwa sababu ni amri kutokana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo machache, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Asanteni sana, karibuni sana.
Asante shehe bwana, umetupa mawaidha makubwa sana. Asante, asante shehe bwana. Kabla mimi sijatoka nina jambo nitaliongea.
Haina tatizo.
Shehe bwana, ninashukuru sana bwana.
Nami nawashukuru pia.
Nashukuru kwa kutufutuhisha.
Sasa
Lakini sasa shehe, mimi nilitaka nikuulize bwana.
uliza tu
We mambo haya umeyapata wapi?
mambo.
Haya ya kuita watu kibao, unafutulisha watu kibao, wewe umeyapata wapi haya? Au unafanya hivi shehe ili uonekane na wewe kama unajua kuwafutulisha watu sana? Au unafanya hivi upate majigambo kwa watu huko wanaopita kwamba fulani bwana ametifutulisha bwana? Maana naona wengine hata waliokuja hapa kufuturu hawastahili. Ukiangalia kabisa unaona kabisa huyu sio Muislamu huyu. Mwingine unaona kabisa huyu hata ukimuuliza maswali unazijua nguzo tano za Uislamu hazijui. Mtu anapita tu barabarani pale kama mbuzi wa albadili anazunguka zunguka tu, wewe shehe unamwita njoo njoo, unapata wapi mambo hayo?